Kunyweni sasa ili twende nani? Twende Jakana pale kwa nani kwenda kuogelea sasa.
Oh, oh, mm. Wewe shemu we, oh shem, ah shem, oh shem, ah shem.
Hii kwa 50,000. Huyu Nduza, yani huyu 100% Nduza. Sasa ananipa hela yangu. Nduza! Nduza! Wewe! Wewe Nduza wewe!
Poa, vipi?
Mtoka huko ndani.
Vipi sister?
Wewe kwamba wengine ni kwangu nani?
Ndani kwako tena? Mimi nimeingia saa ngapi ndani kwako dada?
Usione mimi chizi. Umesikia? Nimeweka hela zangu ndani, nimekuta hela ziko pungufu. Alafu sio zangu. Na mwenyewe nazihitaji saa hizi. Kwa nini umechukua?
Ah, sister taratibu basi. Mimi nitachukua hela yako. Wewe kuna mimi nimeingia ndani kwako bila ridhaa yako. Usha kuniona siku moja? Oh, sikiliza, usiniletee blokeni zako ujue. Unanijua vizuri ujue mdogo wako unanijua vizuri ujue nikipagao ujue. Wewe vipi nitakuleta blokeni zako hazieleweki hapa? Hela kitu gani? Mimi ushaona mimi na shida.
Nduza, hizo bangi zako usiniletee mimi, umesikia wewe? Naomba hela za watu.
Unazungumzia bange? Nisikilize nikwambie kitu. Za bango yenyewe poa, mimi ndo naishi nazo. Alafu sasa nikwambie kitu ambacho ukifahamu. Sio kila muuni anaiba. Sio mimi wewe tumezaliwa nao ndo maisha yetu. Sawa, umeelewa sijui? Oa, sikiliza sister bwana. Oa, mimi hapo unavyoona sasa hivi kichwa kishaenda lesi. Na nadhani unanifahamu vizuri nikikasirika na kuwa ni mtu wa aina gani. Unanijua nikikasirika. Kana vizuri ubasha yako, wewe unampenda sana zaidi yangu mimi. Kaa naye muulizie vizuri. Sio unakuja hapa unaanza kuongea unalopoka tu. Mimi naweza nikachukua hela yako wewe. Mimi sina nafasi vipengele vyangu peke yangu. Au nishakuomba kula siku moja. Mwenye simu naenda kuhangaika unakuja kutafuta hela napata kula. Usilete habari zako bwana. Kama unaona nia kunihamisha humu ndani, uweze kunihamisha hata utumie njia yoyote unayojua wewe. Mimi siwezi kuchukua hela yako. Nadhani kwa nafahamu jinsi ninavyoishi hapa nyumbani. Sikutegemei kuhusu kula wala mavazi, sawa? Naomba tuheshimiane.
Yaani natoka, nikirudi hela naitaka. Yaani sitaki chochote, nataka hela yangu. Yaani unajilisha, si unajivisha na utatafuta pa kukaa.
Oh, yaani wewe nenda. Wewe utakuleta habari zako. Nenda! Eti langu naweza nikachukua hela yako mimi na shida. Wewe vipi unaleta mambo yako ambayo haeleweki? Nyinyi mnanichanganya maana hizi nyimbo za ulisi hizi zinatuchanganya hizi. Wewe mwenyewe nishadata mpaka sasa hivi. Nyimbo ya ulisi pengine kibao. Sister vipi? Ukana vizuri na bahasha yako.
Ah, ooh, ooh, hee.
Sister. Vipi, mbona moto wapi?
Ah, naenda huko mara moja. Unajua mishemishe.
Ah, vikoba au sio?
Wewe acha tu.
Ulikuwa mguu wenu vipi? Yupo jamaa?
Nilimwacha hapo. Sasa sijajua bado yupo au vipi, lakini tulikuwa sasa hivi hapa. Nilimwacha. Kwanza kuhusu ndugu yako yo. Yaani Nduza sasa hivi kachanganyikiwa. Hizo bangi ndo amezizidisha. Yaani sijui amekuaje.
Lakini ungejaribu kuongea naye. Wewe ni dada yake. Wewe kama dada lazima ukae naye chini umwambie haya maisha ujue.
Mimi ndo aniheshimu kabisa. Yaani tukianza kubishana kama mimi ndo kanizaa yeye au yeye ndo kwanza kuzaliwa. Yaani mimi ndo aniheshimu kabisa ninavyokuambia. Yaani 9 10. Kaingia chumbani kwangu, chumba cha na shemeji yake. Kaenda kuniibia pesa.
Ndio amfikia tu hiyo. Leo ameiba ndani mdogo mdogo. Mwisho wa siku kwanza kaiba nje mtaani huko, watu wakapita naye wakamchoma moto.
Ndio hicho nachokiwaza mimi. Kama ameweza kuingia chumbani kwangu, vipi akianza kwenda huko nje? Si atamuua yule. Yaani ninavyokuambia mimi sikufiche. Haniheshimu. Hapo nimeenda kumuuliza tu kuhusu hiyo pesa. Majibu aliyonijibu tulivyoanza kubishana kama yeye ndo wa kwanza kuzaliwa.
Changamoto. Lakini usionyeshe ya kumchoka, ni mdogo wako yule. Lazima ukae naye chini mara nyingine mueleweshe nini maisha. Huko anapoelekea na feli. Mimi nakwambia sister, huko anapoelekea na feli na tutamkosa kweli. Umeniambia hivyo nyumbani?
Nilimwacha hapo, anavuta mbangi yake hapo, nilimwacha. Sasa sijui kama utamkuta au vipi.
Mimi ngoja ngajaribu kuongea naye. Kama anaweza kanisikiliza, sawa, hajasikiliza, pia sawa.
Sawa basi. Hata kama mimi nenda hivi, maana nimpelekee mwenyewe mzigo wake, anapiga simu vibaya sana.
Ah, basi na shida. Kama huna shida utanikuta.
Haina shida.
Ah, haina shida.
Yeah. Ooh. Oh. Ooh. Ah. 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 Oh.
Bana, vipi ndugu yangu?
Fresh kabisa.
Kwema?
Kwema.
Bana, mwenyeji kidogo hapa.
Ni mwenyeji hapa.
Ah, ndugu yangu mbona shida kufahamu madalali hapa anapatikana wapi?
Hapa sasa mtaa hapo kwa mbele hapo.
Ah, baada ya serikali mtaa hapa kwa mbele.
Eh.
Poa ndugu yangu, nashukuru.
Fresh.
Ah, poa poa.
Ah, bwana nilivyokuona Sabrina vipi?
Poa, niambie.
Safi, wapi huko?
Nimetoka zangu kuzurura.
Yaani bora nilivyokuona. Maana nilikuwa na shida na wewe. Unajua kwa nani tarehe zinakaribia. Kwa mimi nilikuwa na shida kama na 30,000.
30,000 tena. Juzi tu mumeo kaja nimempa 60,000 ya miezi hiyo, ya miezi miwili. Leo tena nitoe 30,000 nikupe. Hata sina pesa shughuli yangu, utanisamehe tu.
Umempa ya sikila 60,000?
60,000 ya miezi hiyo. Yaani juzi tu kishindo jana ya miezi hiyo miwili nimetoa pesa. Leo tena nikuje na 30,000 naitolea wapi mimi? Yaani ambapo ipo mweupe sina chochote.
Sabina, kwani umempa?
Kwa nini tena? Si mume wako eti. Mimi nikajua umemwagiza.
Yaani na mambo kibao Sabina. Yaani ushanivuruga, yaani ushanivuruga. Sikia basi, tutaongea vizuri hapo baadaye maana sijaelewa hata. Acha kwanza niende hivi nijue nafanyaje. Ah, poa.
Na sister mnipanga kila kitu mwanangu. Mwanangu umezingua, umezingua afu ukazingua tena. Mwanangu sister kajichenga kidogo tu kaingia ndichi kwake, ukaondoka na shilingi 20. Ameniambia ni kwenye swala la kuvuta, mwanangu unapiga bangi asubuhi, mchana, jioni. Yaani mwanangu umegoza ndo msosi sasa.
Oh, sikia nikwambie kitu kicha yangu. Wewe nadhani kuna unifahamu vizuri kicha yako. Yaani toka tunaishi toka kipindi chote unajua vizuri mimi ninavyoishi mazingira yangu. Mimi sina tabia ya wizi aisee nakwambia yani. Ah, sijui unanielewa mpaka dakika hii. Alafu nikwambie kitu kimoja ambacho ukifahamu. Sio kila muuni mwizi. Sio wengine muuni tumezaliwa nao ndo maisha yetu hivi. Sijui unanielewa. Kwa usishe kukalili kwa jua kila muuni anaiba. Sio wengine hatuibi ndo maisha yetu. Kwa hiyo sister akaja akakwambia kwa mimi naiba, mimi naiba lini sasa? Wewe ushakusikia kwa mimi nimeiba siku moja? Mimi kwenye masuala hizi mimi sihusiki na siwezi kabisa kumwambia dada yangu. Yule mwenye tantalia zake kibao, sema kuna unaona mshamba wake yule. Hiyo ndo analetea mdomo. Yule pale, yule ndo kila siku anamchaisa, alafu sister ananifuata mimi nalegeza vipengele.
Kwa hiyo unaniambia utakuwa kachukua nani wewe? Au utakuwa kachukua shemeji yako? Kwa sababu pale mimi sioni kama sister atakuwa kakusingizia mwanangu. Yaani kwa muonekano wako na itikadi zako, mimi naamini moja kwa moja utakuwa mikwala wa mtonyo.
Sikiliza nikwambie kitu moja ambacho kifahamu. Yaani ukitaka kuwasiliana na mimi unihusishe masuala ya shemeji. Mimi sina shemeji katika maisha haya. Angalikuwa umeona mimi dada yangu mimi ndo ningemwita shemeji, ala ushemeji wote yule. Alafu katika mtu ambaye simkubali jamaa, simkubali kinoma yani katika maisha haya. Simkubali hata kidogo.
Sasa ndio mimi nikuulize kitu kimoja. Mtu ambaye anayekaa na dada yako, wewe unamhitaji dada pia?
Mimi simjui. Yule mshamba kama washamba wengine. Alafu akitaka kumletea noma namletea noma vile vile na azingui. Wewe vipi wewe ana ushemeji gani mshamba mmoja tu yule? Wewe utakuleta habari zako bwana, shem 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 kitu gani? Wewe na mimi na shida ya mashemeji mimi.
Mwanangu tuachane na huo mchongo, lakini pointi ya msingi mwanangu, badilika. Mwanangu ujana huu ujao na mwisho. Wewe ni kijana tu mzuri tu, lakini mwisho wa siku unajaribu unaonekana kama mtu fulani hivi, yani ile muhuni, yani ile konki. Mwanangu haya msio mambo. Unaweza kubadilika na ukawa mtu fulani tu smart na maisha mengine yakaendelea.
Sikia mwanangu, mimi sitaki habari zako bwana. Wewe ukija hapa tuzungumze mambo mengine tu hivyo. Sijui umenielewa. Habari zako naomba mimi nibadilike, sijui nimechukua hela mambo achana nayo, utakuja kukwazana. Wewe mwenyewe mbona kuna vipengele kibao mimi nimevisikia afu sijaviongea, nimekausha tu nimetula ntili tala.
Sasa mimi na vipengele gani?
Japokuwa mwanangu umenificha, ila mimi watu washaniambia umenivuta bana, sikiliza. Kicha wako sasa hivi kaozesha Mwajala. Mimi nikwamba kumbe amekuwa hayo, mimi nikakausha.
Hizo taarifa zipo chini ya kapeti, hata familia yangu haijui. Nisikie nikwambie kitu mwanangu. Mimi nipita nikupe tu taarifa. Kwa umeelewa fresh au hujaelewa mimi fresh? Mimi ndo nachimba hivi.
Kwa unaondoka sasa.
Eh.
No. Sasa umuone vipi sasa? Yeye kaja hapa kanipangilia, oh nduza sijui acha usela, sijui nini fresh, mimi nimemsikiliza. Mimi namge vipengele vyake kwa kuozesha Mwajala anatuambia tena. Afu binadamu kweli tunafeli kweli yani mwanangu. Afu mimi sio shemeji yangu yule jamaa, mimi simpendi yule bwana. Kwani mbona watu hawaelewi kwani?
Recho. Recho. Ah, niambie vipi?
Poa.
Vipi saa hizi wapi?
Nilikuwa nanyosha nyosha tu miguu.
Au umetoka ukweni?
Ukweni nilienda, lakini sijakuta mtu. Nikaona bora niendelee kunyosha nyosha miguu.
Hujakuta mtu? Sasa mbona shemeji yako anashinda nyumbani kwangu?
Shemeji yangu
Njimbwe anashinda nyumbani kwangu. Na hivi hapa ninavyokuambia nimetoka nyumbani nimemwacha.
yupo kwenu?
Eh. Wewe. Sasa uko unaenda wapi? Wewe umesema unafanya mazoezi. Twende hivi.
Halo. Safi, niambie. Ah, poa, vipi? Ah, fresh. Basi sikia, kuna sehemu naenda. Then nikishatoka tu ndafanyaje? Nitakupigia. Na haya, poa poa, haina shida.
Wewe. Vipi? Mwana yupo hapa kashaondoka tayari.
Nimekwambia namhitaji mwana.
Sasa unataka nini sasa? Maana unakuja unaweza kuangalia angalia pembeni. Shida nini sasa?
Njimbwe yuko wapi?
Sasa Njimbwe hapo, Njimbwe hapa ndo unapokaa au?
Nimetoka huko nilikotoka nimeambiwa Njimbwe yuko na wewe na ndio maana unaona nimekuja hapa. Unaona mimi taila.
Yuko wapi sasa? Angekuwa ungemuona hapa? Oh, usiniletee habari zako. Mbona kama hivyo kwa nini wewe? Ungemuona Njimbwe angekuwepo ungemuona hapa. Au unamuona Njimbwe hapa?
Hebu niambie Njimbwe yuko wapi?
Sasa Njimbwe angekuwepo ungemuona? Yuko wapi sasa? Haya, mchukue basi huyo Njimbwe basi. Maana unaelekezwa Njimbwe hayupo bado unaita block ni kibao vipi sasa? Mbona sikuelewi kwani?
Okay. Sawa. Utaniambia Njimbwe alipo au utaendelea kuongea?
Hebu leta nikuelekeze. Leta basi, sasa mbona unakwepesha sasa? Wewe utakuelekeza Njimbwe alipo au?
Nikupe wakati hujaniambia sehemu alipo Njimbwe.
Oh, oh. Kuna muda najiuliza kwa nini nimenasa kwenye mtego wake, hadi natamani kujinasua, ila siwezi wezi, maana zito penzi lake, yeah. Nashindwa tu hapa lake, yeah. Kilichofanya nipende ni uzembe wangu. Oh Baba huruma, umeniponza wema wangu. Huyu shem ni zaidi ya jini mahaba, ana wivu lopitiliza, anataka ngombane na blaza. Penzi lake la masharti, hataki niwe na wengine. Oya shemu, hizi lawama unanipa lawama, hizi lawama, oh, shemu, unanipa lawama.